Habari?
Salama, mambo.
Safi. Lamata, unajisikiaje kuwa mahara hapa kwanza?
Nafurahi na mimi najiona ni superwoman, nimejaribu na nimeweza, basi maisha yanaendelea.
Naona umekuja na Dora. Dora, mambo?
Poa.
Habari?
Salama.
Unajisikiaje kuwa mahaba?
Na niko na furaha kwa sababu wametambua umuhimu wangu kama mwanamke, alafu kama mtu ambaye anapambania haki za wanawake pamoja na walemavu.
Yeah. Hayo ni baadhi ya majibu ambayo amenipa Dora hapa, lakini nipo na Lamata. Lamata, so far tunaona kwamba mwanamke zamani alikuwa anachukuliwa kama ni mtu duni, lakini sasa hivi tunaona mwanamke anapewa platform kubwa sana. Kwako wewe hili unalionaje?
Mimi naona ni kitu kikubwa kwetu na tumeanza vizuri, na kama watu wameshakujua sisi uwepo wetu na ukubwa wetu, kwetu sisi ni kitu kikubwa, tunashukuru sana. Yeah.
Umekuwa umeproduce baadhi ya kazi na sasa hivi ukizungumzia Lamata unadhani utakuwa unazungumzia Jua Kali. So far ulikuwa unafikiria kitu gani labda kuandaa ile series ya Jua Kali?
Hamna, Jua Kali ni series ya maisha tunaoishi, maisha halisi, na watu wanataka kuentertain. Ukitaka kuentertain watu lazima utie kitu ambacho wanakijua, wanaishi nacho. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekifikiria, 90% ni ukweli mtupu, na watu wakiangalia wanaona kuna kitu wanajifunza. Hasa hasa ni kwa ajili ya kufundisha jamii. Yeah.
Umekuwa na series nyingi sana katika TV mbalimbali, umejiandaaje kuwepo na ushindani na series nyingine?
Mimi najua nachofanya na nipo kwa ajili ya kufanya, na changamoto ni nzuri, zitafanya sisi tuzidi kusogea. Ukiwepo na series nyingi ndio itasababisha mimi nifanye kazi kubwa zaidi. Kwa hiyo mimi zinavyokuwa zinakuja ndivyo ambavyo mimi nazidi kujipanga kuendelea mbele.
Kitu gani kinakutofautisha wewe na hao watu wengine wanaoandaa hizo series?
Kwa sababu mimi nimeamua kufanya kitu changu mwenyewe kama mimi, na nimeamua kujiongoza mwenyewe. Yeah.
Kwenye Jua Kali na uliposti kuna clip Bi Dora analia pale. Ile kitu iligusa hisia za watu wengi sana. Ulifikiria nini kwanza kumposti Dora kwa ile clip?
Hamna, ni kati ya sini ambazo hata mimi mwenyewe ziliniumiza, na ni katika sini ambazo zitafundisha jamii, na ni katika sini ambazo zina touch. Yeah, kwa hiyo ikawa hivyo.
Ya, basi asante. Dora, labda chengine labda cha kuongezea kwa watu ambao hawajafika mara hapa na wewe umekuwa kama mwakilishi, una lipi la kuwaambia?
Sisi tunawawakilisha wanawake wote duniani, hasa Tanzania. Kwa hiyo kama wanafuatilia kwenye TV nyumbani ni vizuri pia, kwa sababu kila mtu yuko hapo kujifunza, kuongeza pale ambako sisi wengine binafsi labda tumepungukiwa. Kwa kila mtu ana mawazo yake hapa, akija tunachangana, mwisho wa siku unapata kitu kimoja.
Swali lingine la kizushi, hivi yule baba kwenye Jua Kali yule ni baba yako au mama atakuwa amesingizia?
Baba yangu, wewe tunafanana.
Asante.
Mzee wa Mikito Nunu.
Mambo, unajisikiaje?
Poa, mambo.
Jisikiaje kama mwanamke leo kuwa katika eneo kama hili na kufanya watu wengi kuja na wewe, yani unajisikiaje kama
Obviously nitajisikia vizuri kwa sababu ni siku yetu. Dunia nzima inasherehekea siku ya mwanamke duniani. So yeah, najisikia poa.
wewe kama mwanamke unawaambia nini wanawake wengine ambao muda huu wapo nyumbani hawajaja eneo hili kujumuika na nyinyi, wanahitajika kufanya nini wao kama wanawake?
Kwanza ninachotamani kuambia watoto wa kike, ikiwa leo siku ya mtoto wa kike duniani au siku ya mwanamke duniani, mimi nitazungumza sana na mabinti, vijana, kwamba siku zote amini katika kile ambacho unakiamini wewe na kipambanie hicho kitu ambacho unakiamini wewe, kwa sababu mwisho wa siku hicho unachokiamini kitakuja kukufikisha sehemu. Na siku zote mimi huwaga naamini kwamba kitu ambacho mtu ambaye anapambana haijawahi kutokea mtu akapambana then akadondoka. Kila aliyepambana lazima atafikia mafanikio. So katika hicho ambacho unakiamini, katika hicho ambacho unakifanya, kiamini, kipambanie, and mwisho wa siku kitakufikisha pale ambapo unatamani kufika.
Siku ya kwanza unaambiwa unahitajika Wasafi, yani wakakusaini Wasafi, ulijisikiaje?
So leo tunatakiwa tuongelee wanawake au tunaongelea
Wewe kama mwanamke kusainiwa Wasafi kwenye kipindi kikubwa ambacho kilikuwa kina mwana,
of course ni kitu kikubwa. Wasafi ni platform ambayo kila mtu anaitamani. Sio tu walioko kwenye industry, hata wale ambao wako nje ya industry, hata wale ambao wako shule sasa hivi. Ni platform ambayo wanaitamani kwa sababu ni sehemu kubwa na ina vitu vingi, ina uwezo wa kukupush kwa namna moja ama nyingine. So lazima ukiambiwa taarifa kama hiyo, hata kama ungekuwa ni wewe bro, lazima kwanza siku hiyo usingizi usiupate, unajua vitu kama hivyo.
na kuona upo peke yako
Natakiwa niwe na nani?
jamaa,
Siku ya wanawake.
hamna, si mshikaji anakusindikiza,
Okay, yuko busy na kazi.
ila yupo.
Yes.
Kwa nini hata umweki watu tukamfahamu?
Mimi nadhani watu wanatakiwa kujua sana ninachokifanya kwenye kazi yangu. Hawataki kujua kuhusiana na maisha yangu. Mahusiano yangu, maisha yangu ni ya kwangu private. Wanachotaka kukiona wao ni kazi yangu na kile ambacho nakifanya.
Hivi kuna haja ya kuweka mahusiano yako hadharani kwa kila mtu?
Kila mtu ana choice yake. Wengine wanatamani kuweka public, wengine wanatamani kuwa private. Kwa kila mtu ana choice zake. So kwa mimi nimeamua iwe private kwa sababu ninachotamani kuwaonyesha mashabiki ni kile ambacho nakifanya, sio maisha yangu.
Mbali na utangazaji, AMMY GAL ni nani?
Naam?
Mbali na utangazaji, AMMY GAL ni nani?
Mbali na utangazaji, AMMY GAL ni MC wa events zote, corporate pamoja na harusi na kila kitu. Lakini pia AMMY GAL ni mjasiriamali. AMMY GAL ni hyper kwenye shows, clubs, shows na sehemu nyingine. So sio tu kwenye utangazaji. Though ni vitu ambavyo viko kwenye category moja. Ukizungumzia utangazaji, ukizungumzia UMC, ukizungumzia hyper, ni kitu kimoja. Lakini pia ni mjasiriamali, nina vitu vyangu ambavyo nafanya pembeni, though sasa hivi bado sijafungua rasmi, watu wakaweza kukiona, lakini nikifungua wataweza kuona ni kitu gani ambacho nakifanya.
Hivi ukiambiwa kwamba hapa unaikiwa Zuchu, hapa unaikiwa Shilole wa perform, wewe utaenda wapi?
Wote ni wanawake, wote ni watoto wa kike. Nitaenda kwa wote kwa sababu mimi pia ni mtoto wa kike ambaye nawasupport.
Mmoja.
Siwezi nikachagua mmoja kwa sababu wote ni wanawake. At least ungeniambia labda kuna mwanamke na mwanaume ningekwambia nachagua yupi. Kwa sababu wote ni wasanii wanafanya vizuri, wote ni wanawake na mimi ni mwanamke and na support wanachokifanya. So nitaenda kwa wote. Kwa nini niende kwa mmoja? Au kwa nini nichague kimoja?
Unahitajika kuchagua.
Nitaenda kwa wote.
Hakuna kitu kama hicho.
Nitaenda kwa wote.
Kwa nini uende kwa wote? Mimi nataka kujua sababu ya kwenda kwa wote.
Nimeshakupa sababu kwamba wote ni watoto wa kike. Ukumbuke kwamba leo tunasherehekea siku ya mwanamke duniani. So ukizungumzia kusherehekea siku ya wanawake duniani na leo nitajia ni watoto wa kike. Obviously ndio support wote kwa sababu mimi pia ni mtoto wa kike. Hapo unataka kuniambia kwamba ukienda kwa Shilole pia umwambie ukimwona AMMY GAL na mtu fulani utaenda wapi? No, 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 no. Ndio support wote kwa sababu wote ni watoto wa kike na napenda wanachokifanya.
Hivi kwenye game ya Bongo Flava wasichana wanakosea wapi?
Ukiniambia wasichana wanakosea wapi? Sioni kama wasichana wanakosea kwa sasa hivi kwa game ilipofika. Game ilipofika sasa hivi imechangamka, watoto wa kike wanaongezeka, wanafanya vizuri, ushindani umekuwa mkubwa, so sioni wanapokosea kwa sasa hivi. Naona game iko sawa, tunachohitaji tu ni kuhitaji watoto wa kike wengi zaidi kwenye game ili game izidi kuchangamka.
The Switch ni moja ya kipindi bora cha entertainment Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Wasikilizaji wengi wa Wasafi na kipindi cha The Switch wanahisi kwamba wewe AMMY GAL unapokuwa pale umechill, yani unapewa airtime ndogo sana kuliko anavyopewa nani Ray Mshana na wengine.
Ukizungumzia airtime ndogo, kwa sababu wote tunatumia masaa matatu. Kwa ukiniambia kupewa airtime ndogo, ina maana mimi napewa nusu saa au mimi napewa muda gani?
Kiwango unachoongea wewe, yani.
No, huwezi ukaongea tu. Yaani unajua wakati mwingine tusiende kwenye mic tukaenda kushindana kuongea. Ila unaangalia ni kitu gani ambacho unakiongea. So kama una point ya kuongea, kwa nini uongee?
Hongera kwa kupendeza.
Asante, asante na wewe pia.
Asante pia. So far leo tarehe 8 ni kilele cha wanawake duniani, siku ya wanawake duniani. Unajisikiaje kuwa mahala hapa na kama mwanamke ambaye una wasifa mkubwa sana katika klabu yetu ya Simba Sports Club?
Okay, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua kupewa nafasi kubwa kuongoza taasisi kama Simba na brand kubwa duniani kama Simba sio jambo ndogo, na inaonyesha uweledi kwanza kwenye fikra za management, fikra za mjumbe wa bodi, fikra za mwenyekiti wa bodi kwamba anatambua mchango wa wanawake, anajua kwamba wanawake tunaweza kuleta kitu kipya kwenye kazi zetu, na namshukuru tu Mwenyezi Mungu na bosi wangu kwa kunipa hii nafasi, na pia nawasisitiza wanawake wengine, jitambue, push yourself. Kama unataka jambo ing'ang'anie mpaka upate. Sisi wote ni wataalam kwenye kazi zetu. Shida ni kwamba confidence. Tunaona kwamba kwa mfano kwenye industry ya mipira hatuwezi hata kusogelea. Tunaona tu kuna wazee wazee fulani wanaume ndo basi. Jitambue, unaweza kupata nafasi. Na mimi kama mwanamke tatumia jitihada zote ili kuwapa wanawake nafasi kwenye kazi za Simba Sports Club.
Zamani ilikuwa inasemekana kwamba mwanamke hawezi kushika nafasi kubwa, mwanamke ni mtu duni, lakini kwa wewe umeweza kufanya. Nipi siri yako ya kuweza kushika nafasi kubwa kama hii?
Kwa Kiingereza wanasema uwe assertive. Unajitambua, unajua kwamba kile ambacho naitaka kile tailazimisha mpaka taipata. Ukijitambua, ukiwa na ile confidence, utang'ang'ania ile goal mpaka ufike malengo yako.
Leo siku ya mama duniani, Je, mama yako leo umemuishi hata kidogo?
Kabisa, asubuhi nimeongea naye, nimemwish, alafu nimemtumia maua.
Oh, okay, asante sana.
Asante.